Nasifiwa kwa mapenzi na wanapagawa mpaka.
Basi Rajabu Video Center in Kahama mjini. Unaona mambo haya. Huyu ni mkali wetu na muuzaji wa movie zote kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Branch yetu iko mtaa wa Manyovu hapo. Basi usipate shida kupata huduma zetu bomba kabisa, movie ambazo zimekwisha. Unaweza kupata huduma safi kabisa kwa sababu ni wasambazaji na wauzaji wa season kali aina zote pamoja na single movie za ukweli kabisa. Anaitwa Rajabu Video Center. Mambo haya. Huduma za movie hapa ni bei che. Miendelezo movie mpya kila siku ya Jumatatu na Jumanne saa 2 asubuhi Kahama mjini, mtaa wa Manyovu. Basi unapata huduma safi kabisa kila siku na kila wakati. Unasubiri nini? Na pia tunaweka movie katika flash memory card, tunawasha moto CD kama kawaida. Movie za jumla za gasha zile zipo. Basi tupo Isaka mjini, au sio? Hapo tupo pia. Na pia tunapatikana Tabora Iseva sokoni kwa Amadi ma DVD hapo. Pia branch yetu iko hapo. Usipate shida wakazi wa pale Tabora. Na pia tuko Inyonga, au sio? Tupo stendi ya zamani, milango ya msikitini hapo. Tumetimba hapo. Karibu sana. Na pia tunauza memory card OG, flash disk au flash drive za ukweli kabisa OG. Karibu sana kwetu, pata huduma zetu bomba kabisa kila siku. Nomba. Anaitwa Rajabu Video Center Kahama mjini. Kwa namba za simu basi unatwanga namba za simu hizi hapa, au unaingia WhatsApp kwa namba za simu hizi hapa. Utakuwa umefika kwenye huduma zetu bomba kabisa kila siku na kila wakati. Karibu sana. Utamkuta mshikaji huyo hapa.
Kisima,
Namba 5 hii hapa.
naingia kisima mpaka chini.
Karibu. Basi ndo kama hivyo. Binti anampenda sana Miso. Sema Miso ajui kwamba ubinti ni jini. Mziki wake ni mkubwa. Sasa wakabadilisha na muda kabisa kufungua kwamba kwa sasa hivi ni masaa 24, na wakapandisha bei ya supu, au sio? Kwamba ni shilingi 5,000 badala ya shilingi 3,000.
시험신장
Basi tufunge kidogo kwa ajili ya kupata chakula cha mchana.
너는 준비.
Alafu twende benki.
은행은 총이가
Choho ameshaenda benki.
총이가?
Nini Choho? Binti hakufika benki siku hiyo kama jinsi wanavyosema. Alifika mahali akawa anamsubiri Miso ili amjulishe kile ambacho kimejiri huko kwenye kazi zao, ile sehemu kwamba sio ya kwao, inaleta tabu na watakiwa walipe shilingi milioni 100.
청아,
Choo. Jamaa alitoka ofisini akawa amekuja. Akaambia umesubiri kwa muda mrefu.
서류가 빠져가지고
Akaambia alikuwa anaongea na mteja ambaye alikuwa anataka mkopo. Haya, wewe kitu gani cha msingi ambacho kimekufanya ukaja hapa? Kumbe naye akuzungumzia masuala ya mkopo. Vipi mambo yanakwendaje? Siku moja unipeleke nikamsalimie bibi yako, au waambie wachague siku ambako naweza kuwatoa out, basi mambo yakawa yako sawa. Akaambia agiza kwanza chai.
직원한테
Bana, natakiwa nirudi kwa sababu nimemwachia nafasi yangu mtu mwingine anishikie kwa muda mfupi.
말해.
Kwa hiyo niambie, kitu gani ulikuwa unataka kusema?
뭔데?
Kumbuka tuko na Mafia Empire, namba za simu ziko juu pale. Akaambia lakini upaa.
잘 두드린 거죠. 백없이 정지른 델리
Wenzake wanamsema kwamba ni mtu anapiga hesabu sana. Angalia kampenda udem. Udem anafanyaga kazi masaa 24, wanapiga hela sana kwenye masuala ya chakula. Alafu ile nyumba yasemekana kwamba ni ya kwao, walipi kodi. Nafikiri kwamba Opa Miso kweli kama ni mwanamke amepata.
되죠. 맞아. 게다가 가게가 자기
Nafikiri kwamba kama ni maisha tayari kabisa ameshakaa yako vizuri. Wakati wao wanapomhadisia huyu jamaa kwamba ana bahati sana, kwamba ni mtu anaongea na wateja wake vizuri, anajua kurekebisha mambo. Jamaa naye anapewa habari za kuhusu mkopo kwamba mambo yameharibika kule, jasho inamtoka. Wenzake yani wao wenzake jinsi wanavyomzungumzia Miso sivyo kama jinsi ambavyo Miso anavyopewa maelezo. Akachoka kwa sababu Miso ni mfanyakazi wa kawaida tu kwenye branch ndogo ya benki na ana matatizo yake makubwa. Habari ya kuambiwa shilingi milioni 100 na udem, mambo yalikuwa ni tatizo. Binti akamwambia una jasho na kutoka unatetemeka na kwaje? Akaambia hizi AC zinatoa baridi kali, air condition.
가 뭐야? 대출하려면
Kwa hiyo document gani natakiwa niandae ili kupata mkopo? Anaambia jamaa,
내가 나중에 문자로
Akamwambia nitakutumia message nikupe details zote. Kwa hiyo usiingie kwenye mipango mingine yote, ni kwamba mimi nitafanya juu chini. Ikiwa ni vipi? Si mnaenda hata huko sehemu za milimani huko kuna sehemu nzuri.
뭐라도 있겠지.
Kuna biashara angalau 50%. Akamwambia kule haiwezekani. Sisi tunataka hapo hapo.
잘 찾아.
Kwa hiyo kama ndio jamaa anampenda na mchumba mchumba, basi jamaa akaonyesha kwamba ana roho ya huruma mpaka analia.
할머니는
Lakini kwa nini bibi yako anawaamini watu wengine mpaka hizo karatasi za mikataba sijui nini?
믿어?
Kwa nini anawaamini watu?
믿냐고 바보같이 왜?
Kwa nini anawaamini watu kama mpumbavu bibi yako? Kama mjinga fulani?
정말 내일
Akamwambia ni kweli tatizo langu kumbe ni la kwako. Nimefurahi sana kwa sababu hata wewe roho yako inakuuma sana kulingana na shida ambazo zimetukuta. Akaambia kwa hiyo wacha mimi niende sasa.
그럼 1억은?
Kwa hiyo kuhusu milioni 100 itawezekana ndani ya wiki mbili kweli mkopo?
나중에 전화.
Bwana mimi nitakupigia simu baadaye. Hapo ni pagumu, jamaa mpaka anataka kuanguka, amechoka. Akaona sasa kama binti amelilia shida kubwa ya shilingi dola milioni 100 na kwenye mkopo wapo benki itakuwa ni kazi, kwa sababu binti na kule kwao bibi yake na hoteli sidhani kwamba watalipa, atamsaidiaje? Jamaa alichoka mpaka anaanguka. Binti akafikiri kwamba labda yeye imemgusa, imemuuma na ana mapenzi ya kweli ndio maana yuko hivi. Kumbe jamaa amechoka, manake hiyo pesa ni pesa ndefu. Kuna karatasi ambayo aliisahau hapa huyu jamaa. Huyu binti akaichukua kama document akaicheki. Unaona eh? Hawa nao wameenda benki tofauti tofauti wanazokwenda. Huyu mtu na mdogo wake, huyu hawa bibi zake na yule binti ambao wanamuita Onchon au Choo, ni kwamba vigezo na masharti havikidhi. Kwa hiyo kila benki wanapokwenda haiwezekani kuchukua mkopo. Mambo yanakuwa ni hatari. Wanaonekana labda wanatafuta pesa kuchezea, kumbe wanatafuta pesa kwa nia na madhumuni. Kwa hiyo kwao mkopo umegonga. Walijaribu kubadilisha benki tofauti tofauti, wakaingia kwenye makampuni ambayo wanatoa mikopo, lakini bado ikawa ni shughuli. Sehemu nyingine walitimuliwa wakaonekana kama vichaa na waizi pia. Bibi akachoka, alafu bibi ni mchawi, sema nitawaloga nyinyi. Na kweli akiamua mambo yake ni kweli. Wewe mtu akikushika tu kichwa, akiambia nenda Ulaya, unaenda, usahau tena kurudi kwenu, anakuelekezea huko vitani. Basi kuna karatasi iko hapa, bibi anamwita dada yake, dada. Kumbe dada anasoma makaratasi yaliyoko yamebandikwa hapa ya matangazo fulani kwamba kuna watu ambao wanatoa mkopo, wanajiita ST Capital, wanatoa zaidi ya milioni kadhaa na inawezekana. Wecha msingi tu ni kuwatafuta mahali ambako wanakopatikana. Inabidi watafute hilo jengo waende huko kwamba itakuwaje. Basi raha wakaingia hapo, ni kama studio hivi. Sasa hao wamiliki wa hiyo sehemu ni wakipewa habari wanacheka tu, wanacheka. Hasa hawa ni wachawi wakachukia, sisi tunakuja tuna shida, alafu nyinyi mnatucheka namna hiyo wakati mmeweka matangazo nje. Kumbe hawa ni wauni tu, wanafikiri kwamba watu wanaokuja watakuja mabinti bomba.
1억?
Wanataka milioni 100.
1억이 안 돼.
Kama milioni 100 ni nyingi sana, tupeni basi 50,
이자는 두둑하게 생겨.
tutalipa na pia riba.
할머니들 정말.
Unapewa hela unalipa kwa riba.
할머니들은 5만 원도 안 돼.
Hata milioni 50 bibi siwezi kukupa.
내가 팔아먹겠어. 아니면 장기를 팔.
Manake kwani sitakwenda kuuza viungo vyako, viungo vyako vyenyewe vimezeeka. Utapoteza hela kwa kutafuta kununulia jeneza, au sio?
아, 올해 들어서
Utatutia hasara we.
93살인데.
We ni mzee sana, haifai kabisa we. Wewe mtu wa kufa siku za karibuni we. Wewe sema tukutafutie pesa ya jeneza, lakini sio pesa mkopo. Bibi akachukia. Alimlisha huyo jamaa hiyo kichwa. Huyo aliyesaidia alikula ngumi. Katwa ngumi moja na mdogo mtu, akakata moto mzee. Si mchezo.
앵간히 하실.
Dada mpe kitu, mlishe hiyo chakula mpaka aishe, mpaka akate moto. Wanakuaga na dharau. Umeweka mabango nje alafu wanakuja kutucheka. Sema eti wewe ndio labda unatafuta pesa ya jeneza hapa, pumbavu. Walisikika watu wawili wakiwa wanapiga kelele. Jamani, mtu aliyeko hapo nisaidie. Huyu amefungwa hapa. Anamwita rafiki yake Dontan. Amka, mimi nakufa. Eti yeye mwenyewe ameshakata moto. Dompali, niokoe. Basi ni tatizo.
Huyu kijana kama ilivyokuwa kawaida anaendaga fanyaga mazoezi, lakini cha ajabu, mbona mwalimu wake anamuangusha kiulaini namna hii? Iweje huyu binti alimuangusha siku ile, lakini binti akakataa, akaangushwa yeye namna hii? Kwa nini?
이렇게 넘겼는데
Huyu demu inamaanisha kwamba ni mtaalamu wa kung fu au anapiga judo nini?
넘기냐고. 순간
Ilikuwaje kashindwa kumwangusha yule demu siku ile? Huyu jamaa anauliza. Mara direct huyu sekretari wake amekuja.
하시려면 지금 출발하셔야 하는데요.
Akaambia mkutano, twende chap, ni muda wa mkutano.
국밥집 동향은 어때요? 연락은 아직
Kwanza akamuuliza vipi kuhusu jengo?
겠습니까?
Sio rahisi kupata shilingi milioni 100. Kweli kabisa. Kwa hiyo nani uliko umeweka haitakuwa rahisi.
이거.
Mara kidogo kule kwa Miso, yule demu amerudi tena.
자,
Anasema alikuwa anatoa hela yake ATM, lakini tatizo hizo ATM zao zinaye mbu, kang'atwa mpaka.
내가 오늘
Sasa kama tu mimi naweka pesa yangu siwezi kuja kuitoa na ng'atwa na mbu, niliwe na malaria nife.
하는 줄
Ina maana gani pesa niweke sehemu ya hatari ya kuja kuchukua?
돌아댕겨?
Sehemu yenyewe kuchukulia pesa yangu ni hatari.
아, 돈이 있는
Pesa yangu yote ilikuwa ATM naitaka haraka sana.
이렇게
Leo amekuja, siku ile amekuja kuchukua pesa zake za kwenye mabenki benki, hasa za kwenye ATM anazitaka. Mimi naamini hela yangu, lakini kwamba hata mahali pa kwenda kuichukulia inakuwa ni tabu. Unasemaje?
뭐라고?
Unasemaje wakati ni yani mteja anapotaka pesa yake lazima apewe.
아직 계약직이라 이
Kaja mtu mmoja akabembeleza.
하필이면 왜 그놈의 모기가 그 고객님한테 가서
Hao mbu aina gani lakini?
제가 대신
Mbona kunaga hata mbu? Basi tunaomba radhi.
또 뭐래?
Unaomba radhi kwa sababu gani? Mtu amekwenda kutoa hela kang'atwa na mbu, alafu unaomba radhi. Kwani wewe ndio umemng'ata hebu?
아재 드리라니까.
Aya basi mpigie magoti kabisa kieleweke ili jue kwa sawa. Jamaa akakalishwa chini akaomba radhi ili mama asifukuze wateja wengine, asije kuleta fununu huko mtaani, mambo akaharibika.
뭐야? 지금 나 진상고객 만드는 거예요? 어? 내가 자취하는 사람 그거요? 이유 없이? 내가 오늘은 도저히 안 참겠어.
Hivi kweli anakuja kuaibika na kuteseka namna hii? Sasa wakati huo huyu binti alikuwa anarudisha ile karatasi ilikuwa imesahaulika siku ile.
진짜!
Alikuwa anamrudishia mwenyewe. Akawa amechukizwa kitendo cha huyu bwana kumfokea huyu mshikaji, kwani huyu binti anampenda sana na huyu binti ni mchawi. Kaona huyu demu huyu, ngoja nimfuate huko anakokwenda. Huyu binti baada ya kupewa pesa yake ya mafao ya ATM alinunua zaga za kutosha, kwa hiyo kwa sasa hivi uko mtaani.
그래?
Tatizo lako ni nini wewe?
딸내미 잡았다더니 그거 믿고
Umesikia kwamba kuna kabinti fulani wakafuatilia fuatilia kule, sijui sehemu ya kupika sijui nini.
그만둘 때 그만두더라도 송여사 달래놓고 그만둬. 송여사 날아가면은 자네만 끝나는 게 아니라 우리 금고도 끝나는 거라고.
Aligombeshwa, anatakiwa kuwa makini.
우리 금고에다 맡긴 돈이 얼마인지는 알아? 아이고 심장이야.
Basi ameshakuwa ni shida huyu bonge kwao. Kila siku anakuja analeta kelele, kisa anaweka fedha mingi sana kwenye branchi. Basi akawa anaongea na mtu wake mmoja. Huyu binti, kitendo cha kufoka sana huyu mama kumfokea ule Miso, huyu binti mchawi alichukizwa na kitendo hiko. Bado akawa anamfuatilia nyuma taratibu, anataka kumuonyesha kwamba wewe unalalamika kuhusu habari ya mbu, basi leo yani leo huku mtaani utaliwa na mbu mpaka. Binti anapiga mahesabu kwamba huku chini kuna kuwaga kuna mbu wengi sana ambao wanajificha kwenye majalala na kwenye mitaro ya maji au mifereji hiyo. Akawaruhusu waga akifanya kidole chake tap, akitiki kidole chake, hao mbu wanaotoka huko sehemu walikokuwa wamejificha, pewa amri ya kumng'ata mpaka mdomoni kwenye ulimi.
한 방에 훅 간다니까.
Anaongea mpaka mbu wanaingia mdomoni, hajui
빨간 가져왔어. 뭐야, 여기 왜 이렇게 모기가 많아?
mbona kuna mbu wengi namna hii, inakuwaje? Wako wa kutosha, walimtafuna siku hiyo utakaoamini. Say mtume simama. Mbu ni vipi jamani? Nimekuwa kosa kwenda kuchukua pesa yangu, ni kwamba nimeliwa na mbu wamechukia. Dada anacheka, lakini kwa ghafla bibi yake alikuwa mtaani huko, nao alikuwa anazunguka kutafuta mkopo, akamgonga kichwani. Basi akamfinya na masikio kwamba nguvu walizokuwa nazo alishamuonya kwamba binadamu wasizitambue.
Manake kesho yake hatakuwa nazo.
뭔가를 만나라.
Kwa hiyo ulikwenda kumuona yule financial advisor, eh?
것이
Nani alikuwa amekutuma kwenda kumuona kule?
쇼를 하냐?
Alafu katikati ya barabara unaonyesha nguvu zako na uchawi.
마녀다 하고
Unaongatisha watu mbu. Unataka kutuletea nini? Balaa kubwa kwamba watu wajue kwamba sisi watu wa kawaida. Akaambia sikwenda kumuona kwa ajili ya mapenzi. Nilikwenda kuonana naye na kuhusu habari ya mkopo, hiyo issue inafanya kazi.
아, 그럼.
Umefanikiwa? Amesema tusijali.
하나 1억.
Milioni 100 takopeshwa ndani ya wiki 2.
진짜로?
Ni kweli? Yeye talipia ili jengo hapa.
누가?
Nani huyo?
아, 그러니까 누가
Nani atakayekupa mkopo?
담보도 없이 1억을.
Nani atakayekupa mkopo pasipokuwa na collateral?
누구기?
Milioni 100 dola za Kimarekani.
금융 전문가지.
Akamwambia ni yeye. Sabi anauliza, ndio ni yeye. Kivipi mpaka yakupe? Imekuwaje kivipi yani? Nataka nijue.
그게
Maana yake alishaonywa asimpende mtu. Asema ni boyfriend wake.
뭐,
Boyfriend. Ndo kama hivyo imekuwa.
아, 우리 민수 오빠
Meiso kweli ni mtu mzuri sana.
남들하고는
Sio kama binadamu ambao unawafikiriaga.
오빠?
Opa, unampa heshima mpaka unamuita opa.
이번 일도 자기 일처럼 마음
Amejisikia vibaya sana kwa tukio lilikuwa limetokea, kama vile limemtokea kwa kioo.
하는 게 느껴.
Ni kweli kwamba anaonyesha mapenzi. Mapenzi hawajuagi kumpendaga mtu. Mapenzi ni nini? Mtakuwaje hivi muda wote asema wakacheka, manake kila kitu anauliza ni kitu gani? Hebu tuambie mapenzi.
말이 안 통한다니까.
야야,
Ina maana kwamba nyinyi mko serious wakati uzungumzia hili swala.
당연하지.
너는 뭘 보고?
Anakupendea nini?
뭐?
Kipi anachopenda?
네가 돈이 있어? 배경이 있어?
Manake hata huyu binti kupendwa na mwanaume, wewe sio mrembo, wewe ni muuza supu tu, na sehemu hii itakuwa mikononi kwa mtu mwingine muda sio mrefu.
그나마 국밥
Kweli ataendelea kukupenda akupe mkopo?
사랑이
Huna mvuto, wewe sio mrembo.
외모로만 돼.
Akaambia mapenzi sio kwamba ni mapenzi kwamba ni muonekano wako na sijui nini kwamba unafanya kazi gani.
뭘
영어
Mapenzi ni kitu ambacho naita when a soul meets another soul and create the big bang.
공간을 떠돌던
Two lonely souls that we are wandering in the cold and the dark space meet and give birth to new universe.
그리고 엄마
Hiyo ndio maana ya mapenzi, kwamba nafsi mbili zinapokutana basi akatengeneza kitu ambacho ni kama kishindo fulani hivi, big bang.
어느 누구도 영
Lakini mpaka dakika ya mwisho hakuna mtu anaeleza kwamba wao mapenzi yanakuja kujaje. Hayo ndio mapenzi, sababu zake hakunaga.
얘가
Ndio maana wanasema kwamba what love is. Unaona eh?
글쎄, 뭔 소린지 모르겠는데,
Sina hata idea kwamba anaongea kitu gani.
소리라고 하지 아마?
Unajua kwamba tunaamini kwamba hii ndio kitu binadamu anahitaga, ujinga na upumbavu. Mbona nyewe elimu mmebadilika hivyo?
왜, 뭐?
일로 와봐.
Njoo hapa.
뭐?
Bibi alimchukua binti yake, anakuaga na kitu ambacho anakiita rose tint, ambavyo inakuaga kwenye bega hapa pembeni ya kifua. Akaambia kweli kwamba sisi ni tofauti.
놈이 너한테 푹 빠져가지고 우준지 모시갱.
Unaona? Hii ndio inaonyesha kwamba nguvu zake zinakuaga hapa. Iko siku hiyo rose tint itakuwa hamna, kama atampenda mtu kimakosa kipumbavu pumbavu. At least anatakiwa kujielewa mapema.
족속들은 없이 조건 없이
Binadamu ni kama gang of creature, yani viumbe wa hatari kweli kweli. Unaona eh?
응?
Ambapo sisi hatuna watu kama hao.
따고 뭐?
Aachana na kizazi cha binadamu kabisa kuzungumzia. Ni kweli atakupa mkopo, sikiliza kwa makini. Achana na binadamu kabisa, wao kuna mbinu jinsi ya kupata mkopo.
당하게 남은 그 말
Atafadhali kwamba usije kupoteza uchawi uliokuwa nao.
국밥 끓이고
Unaona mambo haya? Fanya kazi, pika sana supu, utapiga hela, basi na hiyo pesa huyo bwana utalipa shilingi milioni 100 dola za Kimarekani.
대노
Achaga mapenzi na binadamu tafadhali. Iko siku utagundua. Unazungumzia mapenzi, mapenzi. Acha ujinga binti tafadhali. Zinduka. Wao hawaruhusiwi kumpenda mtu. Sawa. Basi baada ya kumfokea binti, kumbe binti ameshapenda, binti akachukia kweli kweli. Hiyo alama yake ya rose tint siku itakuwa hamna, basi na uchawi wake utakuwa umeshakwisha. Yote itasababishwa na mapenzi. Sawa? Ndio kama hivyo, hakuna tatizo. Basi huyu Nani huyu advisor wa wateja pale kwenye ile benki, sawa eh?
소주 한 병값 뺐다.
Financial advisor ameamua kwenda kufanya kazi kwa yule mama ambaye ana tabia kuja pale pale kuja kusumbua. Huyu mama kumbe anamiliki mgahawa mkubwa sana ambao una wateja wengi. Sasa part time huyu jamaa kule kwenye benki, siku ambako yuko kazini, basi anamsaidia huyu mama kufanya kazi ya kutosha. Anawasaidia, wanatoaga mpaka pombe ya bure, kinywaji ambacho anakiita soju. Pindi tu mteja anapokula chakula, basi anapewaga ofu. Mama akaona ni mhudumu mzuri sana,
감사합니다. 맛있게 드세요.
mzuri sana, anafanya kazi kiasi kwamba mpaka huyu mama akampenda. Usiku wote anapiga kazi pale, alafu siku ya kwenda kule benki anakwenda wanahudhuria ofisini kwake kama kawaida. Unaona mambo hayo? Anaitwa Miso. Anajaribu kutafuta namna ya jinsi ya kupata kiasi cha fedha ili kumsaidia mchumbaki yule binti ambaye wanamuita bibie Honchon. Sasa hivi unaweza kwenda kupumzika. Akahesabia fungu. Wanapiga hela sana. Wanauza sana nyama kitimoto. Wanauza sana nguruwe, watu wakuja kula nguruwe sana hapa.
고현님 몸도 불편하신데 제가 셔터까지 닫고 들어가겠습니다.
Akaambia kabla sijakwenda, basi nataka nifanye usafi, nirekebishe kila kitu nini niaje. Akaambia ni kweli wewe?
네.
Kwa nini unafanya kazi hivi?
언제 이런
Kwa nini wewe uko hivi?
아,
Ulishafanyaga hii kazi kabla nini?
고등학교 다닐 때부터 안 해,
Akaambia alishafanya kazi nyingi.
족발집에서도 일해.
Ashafanyaga kazi kwenye mgahawa mkubwa kuliko hata huu hapa. Kwa hiyo shughuli zake anazimudu kwa sababu ni mgahawa mdogo. Akaambia kesho leta registration form ya nikufanyie installation ya bima nini kila kitu, wanatakiwa sasa uishi kama binadamu.
또 그러지.
Jamaa akaambia hapana, usinisaidie kivo. Akaambia bwana, mimi ni mwanamke waga sitaki deni.
아닙니다. 저 정말 이런 거 바라고 온 거.
Akaambia mimi sikuja hapa kukutegemea kwamba unisaidie kiasi hiko. Akaambia hapana, ni kwa sababu mimi nahitaji.
네.
Unajua mimi sina bwana, sina mtoto, kwa hiyo ninaye pesa. Unaona, naweza kukuamini. Leta hivyo vitambulisho vyako na fomu zako, kesho nikusaidie kujaza bima yako nini, basi nikuwekee na insurance ya kutosha. Unaona eh? Mara simu yake inaita.
아까부터
Tangu asubuhi nimeona message inaingia kwenye simu yako.
네.
Atakuwa ni demu wako huyo?
여자친구?
Akasogeza ile simu akaificha. Hakutaka. Kumbe huyu mama bwana ameshampenda huyu jamaa. Alafu huyu jamaa ni mpenzi wake na yule binti jini. Unaona eh? Sijui kwamba inakuwaje. Haya ni matukio ambayo tutakayokuta baadaye. Sawa eh? Twende tukaangalia episodi ya ngapi? Ya 6. Baada ya kuangalia episodi ya 5 hiyo hapo, usikate shaka kwa pamoja. Niko na Mafia Empire, namba ziko juu pale. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo hakuna haja ya kupata shida, kuteseka, sijui nini, kimpanda kimeshuka. Movies za kushato kila siku na kila wakati. Umesikia mambo hayo? Kawaida sana tu, hakuna tatizo. Kwa namba za simu hizo hapo, basi mambo yanakuwa yako sawa kabisa kila siku na kila wakati. Karibu sana. Karibu. Basi unaingia WhatsApp kwa namba hizo hapo, basi unapata huduma safi kabisa kila siku na kila wakati. Na wakati huo basi unaingia YouTube unaandika Mafia Empire, namba za simu ni 0764 810 401. Mambo hayo. Basi wapige bao na wengine wafuata nyuma. Karibu. Namba 6 inafuata, ilikuwa namba 5. Wanaita Crazy Love. Angalia mchezo huu hapa.